Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Zari the Boss Lady, na kitu ambacho amekizungumza ni kwamba amezungumzia au Juma Lokole pia amegusia ile issue ya Zari kuposti King Bae, new King Bae akiwa amemshika mkono wake kwenye titi.
Yep. Okay. Kifuani pale.
Kwenye titi? Kwenye titi
Okay, wewe mimi nimeona kifuani.
Au kwenye moyo.
Kwenye moyo, mapigo ya moyo. Sasa msikia mapigo ya moyo yanavyoenda. Unajua mwanamke akikushika mshika mapigo ya moyo yanavyoenda ni kwenye titi pale. Sasa unafanyaje? Utaonekana umeshika kwenye titi kumbe ni kwenye moyo. Mimi lengo langu lilikuwa ni kushika moyo wake, mapigo ya moyo, lakini wakasema kama nimemshika titi. Hiyo ni kesi nyingine.
Okay.
Kwa hiyo Juma Lokole amebidi aingilie kati ili swala.
Yeah, imebidi na yeye bwana azungumze kuhusiana na kitendo hiki ambacho Zari kaweza kukifanya.
Kweli.
By the way ni kwamba kwa kweli hata sisi ilitustua. Tukaona Zari bwana ameamua kuleta story kwa sababu juzi aliweza kusema kwamba mbona Insta hamna story?
Mbona kumepoa?
Mbona kumepoa?
Sielewelewi mimi.
Sielewelewi vipi waungwana?
Sawa sawa.
So akaamua kutupa story. Juma Lokole amesema kwamba ila huu utakuwa ni mkono wa yule mwanae.
Mwanae nani?
Nani sasa? Pinto, Rafaeli, Lilikim au Nilan au Tifa.
Rafaeli? Hapana. Nilan? Hapana. Labda mtoto wake kulingana na Juma Lokole, mtoto yupi sasa? Wale wako shule wale. Na ni kwa nini mtoto umvunjie heshima mama kwa kumshika ziwa? Kwa kumshika ziwa mama.
Unamshika ziwa mama? Anasema kwamba ila huyu mkono utakuwa ni wa yule mwanae. Istizahi hizi tushazoea. Istizahi.
Mambo kama haya.
Unajua maana yake? Istizahi.
Yani mambo kama haya tushazoea.
Akasema kwamba my baby Zari, hii ni bongo bwana. Baada huyo hapa akaja akasema kwamba ila huyu dada kuna itakuwa kuna nati haipo sawa kichwani. Anasema kwamba timu yake itakuja kujazana hapa muda si mrefu kwenye comment yangu. Baada ya yaani huyu amecomment ila
Yaani kwanza unajua ameanza kwanza kucheka, alafu ndo akaandika. Yaani maana yake anajua mnachokiandika hiki lazima atakuja kunivaa. Anajua kumbe maana yake timu Zari wanajulikana kwamba ni watu ambao ukiongea kibibaya kuhusiana na Zari wanakuvaa.
Imekula kwako.
Ni hatari sana, wako makini. Hawataki mchezo.
Ya, huyu hapa akaja akasema kwamba na watoto anao ila bado ana heka heka za mitandaoni jamani. Sasa kwamba kwani hii si kwamba sema kwamba kwa hii sasa ni nati hii. Kwamba hii kwa hii alilofanya kweli kuna nati hapo.
Kwa alichokifanya. Nati haipo za. Sio sisi jamani.
Sasa kwamba asante dada. Alafu ndo anawa inspire wa Tanzania poor them. Huyu hapa aliye support kwamba ila kwa hili alilofanya lazima kuna nati haipo sawa.
Hapo kwamba watu wanasema kwamba
Huyu hapa akaja akasema asante dada kwa support.
Zari anani inspire sana. Alafu eti ana inspire wa Tanzania.
Eti hapo kuna watu wanasema, Zari anani inspire sana. Kwa sababu kwamba anatia aibu sana. Kwa sababu kwamba eti nati da nimecheka hatari. Na nili hivi unaambiwa hivi mtu ambaye una influence fulani kwenye jamii, una influence watu waweze kufuatilia.
Kufuatilia, nini, kujifunza.
Maana yake unatakiwa wewe uwe mfano bora kwao.
Uwe tofauti, yani kwa vitu vingi. Yani uwe tofauti kwa vitu vingi. Yani kwamba kuna hiki haja, hiki kitu hiki alichokifanya, haya, huyu wana, hawezi, mtu wetu ambaye tunamfuatilia huwa hafanyi vitu ya hivi. Huyu, kwa maana ukijikuta unafanya kitu tofauti, wale ambao wanakufuatilia sometimes wanaweza mbona kazingua hapa, mbona kafanya hivi yani, mimi nilikuwa nampenda. Ndio maana kuna mtu yule ambaye amesema kwamba mimi Zari nilikuwa nampenda sana, lakini toka tupo alipomuita Juma Lokole na House Girl, nikamchukia kabisa. Unajua wale zile timu sasa, unajua kwamba yani mimi, Zari anaanza kuita watu wanaume house girl. Maana yake anawadhalilisha wanaume. Mimi simpendi tena. Unajua wale watu wa hivyo.
Sawa.
Kwa ndo hivyo sasa.
Okay. Huyu hapa akaja akasema kwamba wewe umemfuatilia ndo unapata, kwamba wewe unayemfuatilia ndo unapata shida.
Anayemfuatilia ndo Unapata shida.
Unapata shida. Huyu mwingine akasema kwamba kwa kweli nilikosea. Yes, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba jaribu kuzoea mitandao. Sisi tutaongea wenzetu, kwamba sisi tutaongea wenzetu anaingiza pesa. Kwa hiyo ni booster tu kwao. Kwa sababu kwamba huyu mwingine anasema kwamba Zari kaona Insta imepoa, kaamua kutuchangamsha kidogo. Na kweli hata mimi hicho ndo ninachokifikiria.
Kwamba kaona mambo
inaonekana na inawezekana hii picha sasa hivi ikawa ni ya zamani.
Of Of course inawezekana pia.
Lakini akaamua kutuchangamsha.
Acha niwashtue kidogo kwa maana Insta imeshapoa, Insta haina matukio, acha nifanye tukio la kuwashtua. Waungwana kwa sababu mimi naamini Zari anafanyaga kwa ajili ya Watanzania. Watanzania tu ngoja kule Tanzania kidogo sasa hivi pamepoa sana. Ngoja nifanye hiki wapate la kuongea. Kwa anafanya vitu vingine makusudi ili muweze kumuongea. Unajua Zari ana akili za biashara yule. Followers waongezeke.
Umeongeza kwamba umeona yani Zari ndo kiboko ya wabongo. Kwa sababu kwamba unajua kwenda na upepo hapo, kwamba anajua kwenda na upepo. Hapo utakuta kuna wengine wanaifanya issue. Mwenzetu ana target yake bwana.
Kwamba wanafanya yeye ana target yake.
Kwamba utakuta wengine wanaifanya kuwa issue, bonge la issue kubwa.
Bonge la issue kubwa.
Lakini kumbe Zari ana target yake.
Sure.
Kwa sababu kwamba anawajua hawana la maana zaidi ya umbea kwa Zari the Boss Lady. Kwa sababu kwamba bado kujioa tu na kujipa talaka mwenyewe. Mwingine anasema kwamba soni inshallah kabla hajakuja kupasha kiporo Mbezi nadhani atajioa.
Jamani.
Kwa sababu kwamba si unajua na kwamba si anajua na akasema Insta, na akasema mwenyewe kwamba Insta imepoa. Kwa hamjamuongelea for a long time malikia wenu. So kaamua kuwapa kibwagizo, endeleeni sasa na Insta yenu.
Kwamba ametoa boko.
Ametoa kibwagizo, so endeleeni sasa.
Afu muendelee na mambo mengine sasa, kwamba kimekuja kitu kipya. Kwa ili mtoe maneno yenu, muongea kuongea.
Huyu hapa sasa kwamba mwanaye ashike ziwa, labda ule mwanaye wa jinsia moja. Jamani. Mwanaye wa jinsia moja manake Tiffah sasa.
Itakuwa ni Tiffah.
Hapa ni Tiffah.
Yeah, kwa sababu si ndio pale wa kike peke yake.
Mwanaye wa jinsia moja.
Kweli.
Hapa ni Tiffah, hapa ni Tiffah kabisa.
Yeah.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba sio sawa kwa mwanamke, hata kama we ni mwanamke, kama una watoto au mzazi, uweze kusema upuuzi kama huu. Kumbuka yule kwamba kumbuka kuwa yatakurudia. Chochote ambacho unamfanyia mwenzako one day kitakurudia. Huyu yeye anaona ametafasiri vibaya, lakini sisi tumetafasiri inawezekana ni jinsia moja.
Manake mtoto wake wa kike ambaye naye ambaye ni moja tu, mtoto wa kipekee.
Tiffah. Huyu amesema kwamba ndo amshike kwamba Juma Lokole kama ni mtoto wake ndo amshike kifuani hapo tena kwenye titi kabisa. Hebu acheni shobo jamani. Huyu mwingine akasema kwamba eti mwanae na amegusa kabisa titi. Sure. Hebu stop joking bwana.
Tanie.
Hata mimi si ndo kitu ambacho nimeongea. Mtoto wake ashike titi.
Si ndo hapo la mama unashika, umetoa wapi umezoea?
Titi la mama unashika.
Unamzoea, unamvunjia mama heshima. Kwa ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.